Moyo wako, chunguza moyo wako. Mara nyingi sana wakati fulani tunatumia muda mwingi kutafakari, kuchunguza mwingine anaishi kwa namna gani, lakini ni bora zaidi kujichunguza na kujitathmini wewe mwenyewe kwamba uko upande gani, unaishi kwa namna gani. Na maandiko matakatifu yanatusihi ya kwamba kujichunguza mwenyewe ni bora zaidi kuliko jambo lingine. Kitabu cha waraka wa pili wa Korintho sura ile ya 13 mstari ule wa 5, waraka wa pili wa Korintho 13 mstari wa 5 anasema, jijaribuni wenyewe kwamba mmekuwa katika imani, jithibitisheni wenyewe, au hamjijui wenyewe kwamba Yesu Kristo yu ndani yenu, isipokuwa mmekataliwa. Upo umuhimu mkubwa kabisa wa kufanya tathmini binafsi ya kwamba hivi mimi, je, ninaishi kulingana na neno la Mungu? Je, niko sawa? Je, mazoea yangu yako sawasawa na neno la Mungu? Je, matendo yangu yako sawa na neno la Mungu? Ni bora zaidi kujitathmini, ni bora zaidi sana kujichunguza mwenyewe. Acha kupoteza muda kutumia kuchunguza maisha ya watu, haitasaidia. Kujitathmini mwenyewe ni jambo kubwa kabisa. Moja ya dhambi kubwa sana ambazo zinatesa dunia leo ni watu kutazama makosa ya watu wengine. Hakuna muda wa kujitathmini, hakuna muda wa kujichunguza. Kwa hiyo kujichunguza mwenyewe ni jambo la muhimu sana. Unajitathmini ya kwamba, je, upendo ninao? Je, ninaishi sawa na mapenzi ya Mungu? Je, maisha yangu yanaonesha nuru? Je, ninamtii Mungu? Je, marafiki, ndugu na jamaa ninawatendea nini? Kwa hiyo ni bora zaidi kujitathmini, ni bora zaidi kujichunguza. Chunguza moyo wako. Biblia inasema kwamba jijaribuni mwenyewe. Je, umekuwa na imani? Je, imani yako inasonga mbele au umesimama pale pale? Kwa hiyo ni bora zaidi sana kutumia wakati mwingi kujitathmini, na unapojitathmini unaweza kupiga hatua na kujiona wapi umepungua ili uweze kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo rafiki zangu wapendwa, tuwe na muda wa kutathmini sisi wenyewe maisha yetu. Tunakuwa au tunapungua, tunaenda vizuri au tunaenda vibaya. Mungu atusaidie tuweze kuwa na nafasi nzuri ya kutathmini na kutafakari katika maisha yetu. Bwana akubariki.